وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Wageni wetu tukiongozwa na mgeni wetu rasmi mzee wetu pamoja na Sharif Aidarus, kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Salman, Sheikh Abdul Razak na mashekhe wote waliopo hapa, bila kuwasahau wajumbe wangu wa baraza la mashekhe mkoa waliopo hapa, mashekhe wa kata, maimamu na walimu wenzangu, ndugu yangu mwenyeji Sheikh Miraji na viongozi wote waliohudhuria katika hadhara hii. Wanasiasa huwa wanapenda kusema itifaki imezingatiwa. Maana akisema itifaki imezingatiwa, amewakusanya wale wote hata ambao hawajatajwa. Niseme ukweli kwamba Sharifu Aidarus amenivuruga. Mimi ni mzungumzaji mzuri sana, lakini amenivuruga wala sijui nianzie wapi. Mada yake ilikuwa muhimu sana, japo ilikuwa kwa ufupi, na mimi hupenda sana yeye na Sheikh Abdurrazak kuwasikiliza, lakini kwa kuwa mimi ndio mwenyeji wao, basi lazima niseme kidogo kidogo tu kulingana na hali yangu, na nyote mnafahamu kwamba kipindi kirefu nilikuwa kwenye matibabu, na kwa bahati mbaya tena jana nikakutana na janga la wahuni, wakapiga gari langu jiwe, kapasua kioo. Kwa hiyo nimewachia serikali wanashughulika nao. Ndugu zangu, tumekusanywa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili muhimu sana. Mahaba yetu ndiyo yametuleta hapa kuja kumsifu, kumtukuza na kumtangaza, pamoja na kuchukua na kuiga yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Iko dua moja huwa inasomwa, nafikiri inaanza Rabbana la taj'ali dunya akbara hammina. Hii dua ni katika dua ambazo ni maathura. Ya Mola wetu, usiifanye dunia kuwa ndiyo kusudio letu au ndiyo haja yetu kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna tunavyomsoma katika sira, alizaliwa akiwa yatima, hakuwa na baba bali alikuwa na mama, na baadaye mama yake naye alifariki. Kwa hiyo aliishi katika maisha magumu ambayo alijifunza vitu vingi. Miongoni mwa kazi kubwa alizozifanya ilikuwa ni kuchunga mbuzi, lakini wakati mwingine alichukuliwa pia kibiashara. Pamoja na mazingira magumu aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikunukuliwa popote kwamba aliwahi kushiriki kwenye jambo lolote la kipuuzi, hata kama lilikuwa ni jambo la kitoto katika ukuaji wake, kwamba watoto wanacheza michezo hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikusudia kulifanya au kushiriki kwenye jambo la aina hiyo, Mwenyezi Mungu humpa usingizi, ikawa hakulidiriki kuliona jambo lile. Hayo ndiyo makuzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume anatufunza maisha aliyoishi ilikuwa maisha magumu sana, ambayo lau kama angelitaka kuwa mtu mkubwa, tajiri mkubwa, mwenye mali nyingi, mtu wa starehe, basi angeliweza kuzipata. Na yasema haya kwa sababu sote tuko katika kumsifia, kumtukuza na kumtangaza mtume. Tumuone mtume wetu namna gani alivyokuwa na mafunzo yake ambayo alitufunza. Mtume hakuiona dunia kwamba ni kitu chenye maana kama walivyopita maswahaba, kama walivyopita ulama wengi. Hawakuipupia dunia, bali waliikimbia dunia. Na kuikimbilia dunia maana yake ni kuto kuchagua starehe za dunia. Huko ndio kuikimbilia dunia. Na watu wakaona kwamba unao uhuru kama ulimwengu ulivyo unavyotufunza leo wa kufanya utakacho, kwa sababu nafsi yako tu ifurahi. Anayetaka kuoa mwanamume mwenzie aoe, sababu nafsi yake tu ifurahi. Mwanamke naye aoe mwanamke mwenzie, nafsi yake tu ifurahi. Anayetaka kunywa pombe akanywe, kwa sababu nafsi yake tu ifurahi. Wale ambao hawachagui starehe ndio wale ambao wameididimiza hii dunia sasa hivi. Na haya hayakuwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi maisha ambayo kila mmoja akisomewa historia anashangaa, huyu ndiyo ilikuwa kiumbe bora kuliko viumbe wengine duniani. Ndugu zangu, bwana mmoja alikuwa mshairi mahali kunaitwa Yamama. Washairi wakati huo wa zamani walikuwa kama vile waandishi wa habari, wanaheshimiwa sana. Alitangaza kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusilimu. Habari zilipowafikia mushrikina, wakasema, kwa nini tumruhusu huyu mtu aende akasilimu? Akisilimu huyu itakuwa amesilimu mtu mkubwa kutoka kwetu, atautangaza sana Uislamu. Walichokifanya, wakaamua kumzuia, wakamwambia usiende kusilimu kwa sababu Muhammad yuharrimu al-khamra, Anaharamisha pombe. Na yule bwana alikuwa ni mlevi, yeye anapenda kunywa pombe. Yule bwana akawaambia, mal khamru, haikuwa pombe illa madhalla lirijal, pombe haikuwa isipokuwa ni udhalili tu kwa wanaume. Mtu akishakunywa inakuwa tena amepoteza murua, anaweza akajiharishia, anaweza akalala mtaroni, anaweza akafanya lolote kwa kuwa amelewa. Madhallatun lirijal wa madhhabatun lilaqli, na pombe haifanyi kazi nyingine isipokuwa kuondosha akili. Wakaona jambo hilo wameshindwa. Mwambie inna Muhammadan yuharrimu zina, hakika Muhammad anaharamisha zina. Akasema mali walinisa, wapi mimi na wanawake, lakad kabirtu kama taraunani, wapi tena mimi na nishakuwa mtu mzima kama mnavyoniona, wanawake wa kazi gani? Acha mimi niende nikasilimu. Walipoona kwenye njia hiyo wakashindwa, wakamwambia tutakukusanyia ngamia 100 tukupe, achana na habari ya kusilimu. Akasema fa amman al-ibil fa naam, ama kama mtanipa mali, mtanipa ngamia, basi nimekubali. Wakamkusanyia ngamia, wakampa ngamia wake, akapanda mmoja wapo, akaondoka anaelekea zake nyumbani. Alipofika nyumbani, kwa bahati mbaya ngamia yule akajikwaa, akadondoka, kichwa kikapiga kwenye jiwe, famata, akafa. Angalia akiba ya mtu aliyekimbilia ulimwengu akaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe angelikubali kwenda kusilimu akaachana na kila kitu, angelikufa akiwa yuko salama. Ndugu zangu, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, hakika bora ya zawadi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Hata Imam Ali wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur alana fazuruha, nilikuwa nimewakatazeni huko nyuma kwenda kuzuru makaburini, sasa nendeni. Imam Ali na masahaba wengine walikwenda kuzuru makaburini. Katika maneno aliyowaambia wale waliokuwa wamelala pale makaburini, aliwaambia hakika majumba yenu yameshakaliwa na watu wengine, na mali zenu zishagawanywa, na wake zenu washaolewa na watu wengine.
هذا خبر ما.
Hadha huwa khabaru ma indana fama khabaru ma indakum.
يا الله.
Ambe hizi ndio habari tulizonazo sisi, nyinyi wenzetu mlio hapa ndani makaburini mna habari gani? Kisha akawageukia wenzake akawaambia, lau arada Allah an yatakallamu laqalu inna khaira zadi taqwa.
خير الزاد.
Lau Allah angetaka hawa waseme, wangelisema hakika bora ya zawadi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Fattaqullah ya ibadallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.